Kupambana na korona, kwanza kabisa ni mshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Amekuwa mstari wa mbele katika mapambano haya na naomba tuendelee kumuunga mkono. Na kama wengine walivyosema, nimemsikia hata mbunge wa hapa akigombeza viongozi wa dini kwamba wafunge makanisa. Ni jambo la ajabu sana, mbunge ambaye ni mchungaji anaanza kugombeza viongozi wenzake wa dini. Kwa hiyo ndio maana sana na wasiwasi tena uchungaji wake. Sisi tumesema ibada ziendelee. Matibabu ya kwanza katika binadamu ni jinsi unavyomuomba Mungu wako. Matibabu ya pili ni wizara ilivyoelekeza. Sasa sisi hapa tuko kwenye matibabu yale ya pili ya usafi. Korona hii bila usafi sote tutaangamia. Kwa kitu cha kwanza cha msingi ni usafi. Kwa hiyo unapopata changamoto yoyote inayotokana na korona, kumbuka somewhere hukuwa msafi, ukujilinda. Kwa la kwanza ni barakoa, usiiache. La pili ni kunawa wakati wote. Sasa tusije kaa sisi chama ndo tunasimamia unawaji, alafu sisi wenyewe tunakosa vifaa vya kunawa. Tunazo kata zetu 18, nimejitahidi kupata ndoo 20 na sabuni chache, na naendelea kutafuta na barakoa ili viongozi wetu wanapopokea watu kwenye ofisi zao, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye changamoto za uchaguzi, watu wanawe, watu wawe safi. Kwa kata zote 18 unataka ziwe na ndoo, na tunaendelea kutafuta wadau mbalimbali waweze kutusaidia. Hizi nimenunua mimi mwenyewe, lakini nataka pia watu wajitokeze sasa kusaidia zoezi hili. Nimefanikiwa, kuna mdau mmoja, hii sio mimi, ametengeneza sabuni. Nilipomwomba sabuni, yeye akatengeneza akaweka na
Na nembo.
ametengeneza yangu, ametengeneza pia ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo huyu ni mwana Iringa, lakini anatengenezea sabuni zake Ruvuma. Ni binti mmoja kama mnamjua anaitwa Siwazuri, ndo anatengeneza hii sabuni. Nimemwambia zilete Iringa, njoo ufungue kiwanda Iringa. Ni sabuni nzuri tu, mimi nimeitumia, niko nazo pale nyumbani, lakini nimefurahi kawa creative kanitengenezea na picha yangu, na sijui hata aliitoa wapi. Kwa mimi nawashukuru sana katibu, ingawa tushikane mikono kwa heshima na taadhima. Natamani hizi ziende, ziko 20. Kwa hiyo kata 18, na hapa kama unahitaji kuongeza, ili mtu anapotoka hapa akinawa usimwamini kabisa. Kwa anapoingia
Cha Mapinduzi wilaya ya Iringa, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana pekee kwa namna ambavyo umeona hili tatizo na kutafutia hivi vifaa kwa ajili ya kunawia mikono. Na mimi niseme tu kwamba vifaa hivi tutavipeleka kwenye kila kata kwa maana ya ndoo na sabuni, ili watu wetu kule waweze kunawa. Na nishukuru pia kwamba unaendelea kututafutia na barakoa kwa ajili ya watu wetu kuendelea kuzivaa. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana sana. Mimi najua hii ni sehemu ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani, na niseme tu kwamba kama kuna wadau wengine mkoa wa Iringa na wilaya ya Iringa waendelee kutusaidia, waendelee kutusaidia wakati tunaendelea kujikinga na tatizo hili ambalo tunalo. Na pia nimshukuru Mheshimiwa Rais, jana ametutoa hofu. Hata mimi jana hofu imeniondoka kabisa kwamba kama hata papai ina corona, basi sisi sote tunaweza kuwa tuna corona. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba jana ametufungua Tanzania na tumeelewa na wananchi wameelewa, na sasa hivi tukipita mtaani watu wamekuwa na amani. Watu walikuwa wamejazwa hofu, watu walikuwa wameshaogopa, watu washafika mahali pa kuona sasa kwamba kila mtu ni adui. Na niseme tu kwamba jana kiukweli Mheshimiwa Rais amefanya jambo la maana. Mimi niseme wanaoendelea kususa bunge na wanaoendelea kususa vikao waendelee, sisi tunaendelea kuchapa kazi. Swala sisi tunaendelea kuchapa Sisi tunaendelea kuchapa kazi bila mashaka, bila hofu, lakini tutachukua tahadhari, tutajikinga, hatutakaa karibu karibu, tutakaa umbali ambao umetakiwa na wataalamu wetu wanavyotuelekeza, na naamini shughuli itaenda.
historia yao wasusaji.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti na wilaya kwa ujumla. Asante sana Mheshimiwa Rais.